Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, daktari bingwa wa upasuaji Sudani Kusini ashinda tuzo ya Nansen kwa jinsi ambavyo anajitoa kuokoa wakimbizi katika mazingira magumu nchini mwake. Wafasiri nao wazungumzia mchango wao katika kusongesha mbele majukumu ya Umoja wa Mataifa. Na mashinani basi tunapiga hodi nchini Kenya leo, ikiwa ni siku ya wazee duniani, tunaangazia ulinzi wa wazee. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi kusalimu leo tarehe mosi Oktoba, siku ya wazee duniani na siku ya mwisho ya mjadala mkuu wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Tuanze basi habari zetu. Nchini Sudani Kusini, daktari mmoja bingwa wa upasuaji amekuwa akileta nuru kwa wakimbizi kwa kuwafanyia upasuaji licha ya mazingira magumu ya vita yanayokumba taifa hilo tangu mwezi Disemba mwaka 2013. Sasa ametunukiwa tuzo ya Nansen ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Hapa ni katika hospitali ya Maban ambayo ni hospitali pekee kwenye kaunti ya Bunji kaskazini mashariki mwa Sudani Kusini. Dr. Evan Atari Adaha yuko katika kibarua cha kila siku, ni mganga mkuu wa upasuaji na mkurugenzi wa hospitali hiyo. Leo anatunukiwa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya wakimbizi ijulikanayo kama tuzo ya Nansen, akiwa ni mshindi wa mwaka huu wa 2018. Anaeleza ni kwa nini hospitali yake ni muhimu sana.
Since 2013, when the war broke out in South Sudan, the hospitals in Greater Upper Nile State were really destroyed.
Tangu vita vilipozuka mwaka 2013 Sudani Kusini, hospitali nyingi katika jimbo la Upper Nile zilisambaratishwa.
So this one becomes now like the hospital is functioning fully in the whole region.
Kwa hiyo hii ndio hospitali pekee inayofanya kazi kikamilifu katika jimbo zima.
So the whole region comes.
Hivyo jimbo zima wanakuja hapa, tunazungumzia idadi ya watu 200,000.
So we are talking of the population of 200,000.
Hospitali hii inafanya operesheni 58 kwa wiki katika mazingira magumu, wakikabiliwa na upungufu mkubwa wa vifaa, vitanda, dawa na vitu vingine vya muhimu. Hospitali hiyo inatumika kama hospitali ya wazazi, lakini pia inatibu magonjwa mengine ikiwemo kifua kikuu na ukimwi, na inafanya kazi kwa saa 24. Dr. Atari anasema tuzo hiyo ni faraja kubwa na ni kama nyota ya jaha kwake, timu nzima ya wauguzi na hospitali ya Maban, kwani
When we get the resources accompany this award, we are going to use them to get our challenge solved.
Tutakapopata fedha zinazoambatana na tuzo hii, tutazitumia kutatua changamoto zetu.
I know resources that we are getting may not equivalent to what we need, but at least we will be able to get according to our priority, which one is coming first.
Najua fedha tutakazopata huenda zisitoshe kukidhi kila tunachohitaji, lakini zitasaidia kutokana na vipaumbele vyetu. Nini kitashughulikiwa kwanza?
Dr. Atar ametunukiwa tuzo hiyo mjini Geneva, Uswisi, na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kutambua na kuthamini mchango wake mkubwa na kujitolea kwake kutoa huduma ya afya kwa watu zaidi ya 200,000 wakiwemo wakimbizi wa ndani zaidi ya 140,000 kutoka jimbo la Blue Nile.
Ikiwa leo ni siku ya wazee duniani, imeelezwa kuwa ni wakati wa mabadiliko ya hali ya jamii yakishuhudiwa, mchango wa wazee katika kuchagiza haki za binadamu ni muhimu hivi sasa kuliko wakati wowote ule. Kulikoni? Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Hivyo ndivyo ulivyoanza ujumbe wa mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kwa wazee, Rosa Kornfeld-Matte, katika kuadhimisha siku ya wazee duniani hii leo Oktoba mosi, yenye kauli mbiu kuwaenzi wanaharakati wazee wa haki za binadamu. Mtaalamu huru huyo amesema ni wajibu wetu kuhakikisha vizazi vijavyo, watoto wetu na wajukuu zetu, wakati wakizeeka watathaminiwa kwenye jamii. Ameongeza kuwa vijana walioko katika mamlaka leo wanapaswa kufahamu fika kuwa watazeeka pia na ni wajibu wao kuweka mipango kwa mustakabali wanaotaka ili kuondokana na unyanyapaa na kunyimwa haki wakati wa uzee. Bi Kornfeld-Matte ametolea wito mataifa kuchukua hatua kulinda haki za binadamu za wazee. Kwa sasa mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya yameweka mikakati kwa ajili ya kuhakikisha haki za kundi hilo, ikiwemo kutoa fedha kila mwezi kwa wazee na mipango mingine, kama anavyofafanua Sicily Kariuki, waziri wa afya nchini humo.
Kenya tumetia maanani mambo ya kusupport wazee kupitia the elderly program ambapo tunawaweka katika social safety net, na vile vile kuna mpangilio ya kwamba tutaweza kuwapatia bima ndio waweze kupata tibu kwa njia rahisi, ikiwepo ndio mwanzilisho wa Matakwa ya Mheshimiwa Rais pale ya kuona afya kwa kila mmoja wetu itaweza patikana tufikapo mwaka 2022.
Punde basi ni mashinani, na leo tunaangazia ulinzi kwa wazee, ikiwa leo ni siku ya wazee duniani. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Tafsiri kutoka lugha moja hadi nyingine imekuwa ina mchango mkubwa katika utekelezaji wa majukumu ya Umoja wa Mataifa, amesema Lidi Mpambara, mmoja wa wafasiri wa lugha kwenye idara ya Baraza Kuu na mikutano ya umoja huo. Taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ikiwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya tafsiri ya lugha duniani iliyoadhimishwa hivi karibuni, Bi Mpambara ambaye anazungumza Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili na Kihispaniola amefafanua jinsi kazi yao inavyochagiza majukumu ya Umoja wa Mataifa.
Tafsiri kwa hapa kwa Umoja wa Mataifa ni muhimu sana kwa sababu unaona ni kuna nchi nyingi sana watu wanatakiwa waelewane. Sasa kama mtu ana lugha yake, mwingine ana lugha yake, tafsiri inafanya rahisi watu waelewane, alafu wakubaliane. Labda hapa ni kwa mkutano sasa, lakini labda kama Afrika au mahali kuna watu wanalinda amani, watafsiri wanafanya kazi muhimu tena kwa sababu wanasaidia hata sio kwa Umoja wa Mataifa tu na watu vijijini, kama labda Kongo watu wanaongea Kiswahili au lugha za Kongo zingine, kuna wakalimani wapo hapo vijijini wanasaidia labda mtu ametoka Australia haujui atakubaliana vipi na mtu wa Kongo. Sasa kazi yetu haionekani, mtu hawajui na tunafanya nini, lakini ni muhimu sana kwa sababu watu hawezi kuelewana kama hawasemi lugha moja. Sasa tunaifanya hiyo lugha inakuwa moja.
Bi Mpambara akaulizwa iwapo maendeleo ya teknolojia hususan kwenye fani ya tafsiri yanatishia utekelezaji wa majukumu yao.
Hapana, hiyo ni kusaidia tu, kwa sababu Google Translate ni kitu kizuri sana, wanafanya kazi vizuri. Unaweza ukaweka sentence ukaona kweli ni hivyo hivyo, imetafsiri vizuri, lakini inatafsiri vitu kama fupi. Sasa kama unatafsiri kitu document, unatakiwa uelewe context, unatakiwa uweke style ambayo inaendana na hiyo kitu, style ya labda kama ni vitu vya law, sheria, style sio sawa na watu ambao wanaongea.
Kama ni sheria,
Google itafanya kama ni kuongea. Sasa kazi haitapotea kwa sababu kuna human element, kuna kitu cha
Cha kibinadamu.
Cha binadamu ambayo hizo robots au hizo software haziwezi kufanya.
Na sasa basi ni mashinani, na leo tunakutana na Dr. Florence Wachira kutoka Tume ya Kitaifa nchini Kenya inayohusika na usawa wa kijinsia, usawa kwa ajili ya makundi yanayotengwa katika jamii ikiwemo wazee na jamii zilizotengwa, akiangazia ulinzi wa wazee kwenye jamii.
Kila mtu duniani anashughulika vile atasaidia wazee. Sasa nasikia wengine wanasema watajenga nyumba wakae huko tena. Sasa unajua hiyo ndio tumejua, ukiwa ng'ambo, ukiwa kwa hii dunia imeenda mbele, wako na nyumba wanapeleka wazee. Sasa nimesikia hiyo wanasema hapana, haitoshi. So unaangalia nasema kweli labda Afrika tuko mbele kidogo, sababu isipokuwa hiyo system ya jamii inaenda inaregea kidogo sababu ya migration na mambo ingine. Inaonekana kila mtu dunia anaona Mzee anatakiwa awe ndani ya jamii, si kumtenga kwa nyumba ama akae kwa jamii.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka kwake Dr. Florence Wachira natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi hapo kesho kwa habari zingine. Waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.